Katika kuimarisha mapambano dhidi ya bidhaa bandia nchini, napenda kutoa maelekezo mahususi kwa tume kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, tume iendelee kuimarisha na kupanua matumizi ya teknolojia za kisasa katika uchunguzi, ufuatiliaji na udhibiti wa bidhaa bandia, hususani katika masoko ya kidigitali na mipaka ya nchi, ili kubaini na kuzuia mianya inayotumiwa na wahalifu wa kiuchumi. Jambo la pili, tume iongeze kasi ya uratibu na ushirikiano wa karibu na taasisi nyingine za udhibiti, vyombo vya dola pamoja na mamlaka za forodha ili kuhakikisha taarifa zinashirikishwa kwa wakati na hatua zinachukuliwa kwa haraka dhidi ya bidhaa bandia. Tatu, tume iendelee kuimarisha elimu kwa umma kuhusu madhara ya bidhaa bandia, ikiwemo kampeni za kitaifa zinazolenga kuwafikia watumiaji, wafanyabiashara na makundi maalum ili kuongeza uelewa na ushiriki wa wananchi katika kutoa taarifa. Jambo la nne, tume iendelee kujenga ushirikiano wa moja kwa moja na wamiliki wa alama za biashara na sekta binafsi ili kuboresha mifumo ya utambuzi wa bidhaa halisi na bandia pamoja na kurahisisha utoaji wa taarifa na ushahidi wa kitaalamu wakati wa uchunguzi. Tano, tume iendelee kuimarisha uwezo wa rasilimali watu kupitia mafunzo ya mara kwa mara ili kuongeza ufanisi katika uchunguzi, uendeshaji wa mashauri na utekelezaji wa sheria dhidi ya wahusika wa biashara ya bidhaa bandia.
Tuliona kwamba bidhaa nyingi ambazo zinazoingizwa kutoka nchini karibia zaidi ya 80% inapita kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeweza kuweka wakaguzi katika bandari yetu na zile bandari kavu, lakini pia tumeingia kwenye mfumo unaitwa wa TANOGA ambao mfumo ule unatusaidia kupata access ya kujua bidhaa gani.